Ikiwa tayari zimepita siku 26 tokea taarifa za kifo cha aliyekuwa mwenyekiti wa kampuni za IPP Dr. Reginald Mengi, mke wake ambaye ni Jacqueline Mengi amekuwa kimya kwenye mitandao ya kijamii. Hata ukifuatilia kwenye ukurasa wake wa Instagram, picha yake ya mwisho ambayo aliipost ilikuwa ni tarehe 25 April mwaka huu 2019. Kwa hiyo leo Mei 29 mwaka huu 2019 kupitia ukurasa wake wa Twitter ameamua kuandika ujumbe kwa mume wake ikiwa leo ni siku yake ya kuzaliwa. Na ujumbe huo ambao ameuandika kupitia ukurasa wake wa Twitter ameandika hivi: leo tumekuwa tunakusherehekea wewe. Kama nikifumba macho yangu naweza kuona namna unavyotabasamu pale tunapokuimbia heri ya kuzaliwa. Hakuna neno la kuelezea ni kiasi gani mimi na watoto tulivyokukumbuka. Kuamka kila siku bila wewe, heri ya siku ya kuzaliwa mpenzi wangu wa kweli, milele mioyoni mwetu. Ameandika Jacqueline Mengi kupitia ukurasa wake wa Twitter, na nikukumbushe tu kwamba Dr. Reginald Abraham Mengi alifariki Mei 2 mwaka huu 2019 akiwa Falme za Kiarabu Dubai kwa ajili ya matibabu, na baadaye alizikwa kijijini kwao Machame, Moshi, mkoa wa Kilimanjaro. Na Dr. Reginald Mengi ameacha jumla ya watoto wanne, ambapo wawili amezaa na mkewe Jacqueline Mengi, watoto wa kiume ambao ni mapacha. Na huo ndio ujumbe ambao Jacqueline Mengi ameuandika kwa marehemu mume wake Dr. Reginald Mengi kupitia ukurasa wake wa Twitter. Facebook, Instagram na Snapchat, jina ni moja tu la Millard Ayo, ili kuendelea kupata more stories kama hizi na updates kama hizi, na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo. This is AYO TV Entertainment, and of course, my name is Bina Kasembo.